Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV popote unapotutazama hivi sasa ulimwenguni. Karibu katika kipindi cha Mobile Sheikh, ambapo kama tunavyofahamu kupitia kipindi hiki tunapata fursa ya kuweza kuwauliza maswali mashehe, maswali ambayo yanakuwa yanatutatiza katika dini yetu hii tukufu ya Uislamu, na mashehe wanakuwa ni wenye kutujibu. Baada ya mashehe kutujibu, moja kwa moja tunapata fursa pia ya kuweza kuulizwa sisi sasa maswali kutoka kwa mashehe. Baada ya kuulizwa maswali tunapata zawadi kutoka katika kampuni ya Watercom ambayo ndiyo wadhamini wa kipindi hiki. Na leo hii alhamdulillah tumepata bahati ya kufanya kipindi katika mtaa huu wa barabara ya 11, kama ambavyo kibao hapo kinakuonyesha kwamba tuko barabara ya 11 katika jiji hili la Tanga, wilaya ya Tanga mjini, ambapo leo hii kipindi hiki kitafanyika hapa. Kama tunavyofahamu na kawaida ya kipindi chetu kuwa kipindi chetu huwa kina segmenti tatu, ambapo segmenti ya kwanza huwa ni segmenti ya shekhe kutupa nasaha, na baada ya kutupa nasaha tunaingia kwenye segmenti ya pili, ambapo segmenti hiyo ya pili watu wanamuuliza shekhe maswali, na ambapo shekhe atakuwa amekamilisha maswali yake kuyajibu, basi ataingia kwenye segmenti ya tatu ya kuwauliza watu maswali, na baada ya kuwauliza maswali watu watayajibu, na watakapoyajibu basi watakuwa ni wenye kupata zawadi ya katoni nzima ya maji ambayo inatoka katika kampuni ya Watercom. Maji hayo yanafahamika kwa jina la Afya. Mtazamaji, kuna usemi maarufu sana ambao watu wengi tumepata kuusikia. Nadhani hata wewe ambaye unakifuatilia hiki kipindi pengine umewahi kuusikia, ya kwamba mji huu wa Tanga wenyewe wanausifu kwa kauli kubwa moja kwamba mji huu waja leo waondoka leo. Lakini baada ya kukutana na wenyeji wangu hapa leo hii wameniambia, Yahya na crew yako nzima ya Kishki TV mliofika hapa, tafadhalini tunaomba mlale katika wilaya ya Korogwe. Sasa ule usemi wa Tanga waja leo waondoka leo, sijui unaishia wapi. Jawabu hilo naomba kama wewe ni mwenyeji wa Tanga basi uliangusha hapo kwenye comment ili tuweze kushare nawe kuhusiana na hilo na mengine mengi ambayo yatajiri kwenye kipindi hiki. Jina langu naitwa Yahya Toitini. Ungana nami katika kipindi hiki ili tuweze kuyasikia hayo maswali ambayo watu watayauliza, lakini pia tuweze kupata majibu kutoka kwa shekhe.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu watukufu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia kuwa na uhai na uzima, na mpaka sasa hivi tuko kwenye shughuli zetu za kutafuta riziki, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufungulie riziki za kheri na atujalie turudi majumbani kwetu tukiwa salama. Ndugu zangu, kwa muda huu mfupi ningependa tukumbushane jambo moja ambalo ni muhimu sana, nalo ndio la kwanza ambalo atakaloulizwa mtu atakapofufuliwa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati as-salah. Jambo la kwanza kabisa atakaloulizwa mtu siku ya Kiyama kabla ya amali zozote ataulizwa kuhusu nini? Swala. Kwa hiyo swala ni jambo muhimu sana katika ibada zote ambazo zimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya hadithi hii kwamba ikikutwa swala ya mtu iko sawa, basi na ibada nyingine hazitoangaliwa. Yani itakuwa hii swala imebeba ibada nyingine. Lakini ikikutwa swala haiko sawa, basi itasababisha kupekuliwa na amali nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, muhimu sana tuisimamishe swala. Na wakati kama hivi tumekaa kwenye shughuli zetu, inaadhiniwa kama hapa mjini kwetu Tanga, alhamdulillah, waweza kukuta mtaa mmoja misikiti miwili au mitatu. Kwa hiyo ikishanadiwa ile hayya ala sala, njooni kwenye kuswali, hayya ala falah, njooni kwenye kufaulu. Muhimu kama we ni Muislamu, basi watakiwa ufanyeje? Uamke uende msikitini, kwa sababu kwanza utakuwa umeitikia wito wa Allah, Lakini pia utakuwa umejiokoa nafsi yako na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana kwamba mtu asiyeswali siku ya Kiyama ataishia motoni, kwa sababu hatakuwa na kitu cha kumtetea. Na sio kwamba swala ndio itakuokoa wewe na moto, ila ile swala ni sababu ya kukufanya wewe usiadhibiwe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu muhimu, na alhamdulillah kama kijiwe chetu hiki, sura zetu zinaonekana sote ni Waislamu. Kwa hiyo ikifikia wakati wa swala, basi tusiridhike kuwaacha wenzetu kwenye vikao, kwa sababu itakuwa hatujawatendea haki. Tuwakumbushe, jamani, sisi ni Waislamu na kuna kufa, kuna kufufuliwa, kuna hisabu, sote twatamani tuende peponi, au sio jamani? Hakuna mtu anayetamani aende motoni, lakini pepo ina sababu na moto ina sababu. Lakini kuna kitu kimoja nataka tukumbushane, haswa sisi tunaoswali. Mara nyingi huwa tunaona misikitini watu wanaposwali, yani zile nguo zao wanazovaa, wanaswali vizuri alhamdulillah, kila kipindi anaswali, lakini cha ajabu utakuta mtu akisujudu au akirukuu mgongo unafanyaje? Unaonekana. Sasa hii katika sharti za swala kuna sharti moja kubwa inaita satrul aura, kusitiri tupu. Kusitiri tupu, yani tupu ya mwanamme haitakiwi kiuno chake kuonekana. Tena cha ajabu zaidi, kwa masikitiko, weza kuta paka makalio ya mtu unayaona, na hali ya kuwa yuko kwenye sijida anamsujudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapoona kama vile unasikitika kwamba huyu mtu maskini tayari ashalainika, yuko tayari kupata radhi za Allah, lakini anazikosa kwa njia kama hii. Kwa hiyo hii nasaha yangu kubwa naelekeza kwanza watu kufanya umuhimu wa kuswali, lakini na sisi tunaoswali basi tujitahidi hizi swala zetu kuzilinda ili tusipoteze nini muda. Unaweza ukawa siku ya Kiyama umeenda una sijida, umeswali sana mpaka viungo vyako vimepata athari ya sujudi, lakini kumbe hamna kitu. Kwa hiyo tujitahidi kwa hilo, na hili tunaliona mara nyingi, na ni vizuri kukumbushana pale unapomwona mwenzako, mwite pembeni, e bwana, hebu jistiri vizuri, kwa sababu sasa hivi tunaenda kumsujudia Mola wetu. Kwa hiyo hizi ndio nasaha zangu fupi katika kipindi hiki kulingana na muda tulionao. Kwa hiyo kama pia kama kutatokea kuna mtu ana swali lolote, ima hili nililosema au lingine linalomtatiza kwa munasaba wa kipindi hiki, basi tunawakaribisha. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na mtazamaji, kama ambavyo tayari umekwisha sikia nasaha kutoka kwa Sheikh Anuary, na hiyo inakuwa ni segment ya kwanza ya kipindi chetu, ambapo segment ya pili moja kwa moja sasa tunaelekea kwa wale wasikilizaji, watu ambao wanapatikana eneo hili la barabara ya 11 au inajulikana kama stendi ya barabara ya 11 au stendi ya zamani. Na moja kwa moja wao watapata nafasi ya kuweza kumuuliza shekhe maswali. Baada ya kumuuliza shekhe, insha Allah atakuwa ni mwenye kuyajibu. Ndugu wana barabara ya 11, yoyote mwenye swali lake sasa ni nafasi ya kuweza kunyosha mkono na kumuuliza shekhe. Lakini kabla ya kuuliza swali, si vibaya tukajitambulisha majina yetu. Baada ya kujitambulisha tuulize maswali. Naam, karibuni sana. Naam, ndugu, wasalimie wana barabara ya 11 wenzako, jitambulishe kisha moja kwa moja waingia moja kwa moja kwenye swali lako. Karibu.
Shukran. Assalamu alaikum. Kwa ukweli mimi jina langu ni Bakari Athmani, ni mkazi wa Tanga mjini. Kwanza nataka kupongeza kwa hichi kipindi, hususan kwa shekhe, kwa sababu shekhe katuletea kitu ambacho kina faida, kwa sababu sisi Waislamu tunatakana kwamba tukumbushane. Na yeye shekhe alichokifanya kafuata zile zile suna za Bwana Mtume kwamba watu wakumbushane, kwa sababu hakuna aliyotimia. Mimi ninachotaka kukizungumza kwa shekhe, kwanza ni kumpongeza shekhe kwa ujio wake alikuja nao kutukumbusha sisi kama Waislamu. Ni kweli sisi Waislamu wengi tunaghafilika katika swala la kufanya ibada. Wengi wetu tunafanya ibada lakini ikiwa tunashindwa kustiri nyusi zetu. Hili ni kweli kabisa, hata mimi nimelishuhudia, nimeliona. Kwa hiyo tukipata walimu design hii kutukumbusha, mimi nafikiri ni jambo jema, ni jambo la kupongeza na ni jambo ambalo natakana kwamba tuliendeleze, tusiliache. Wengi sisi tumeghafilika katika swala la ibada.
Kwa kweli sina maneno mengi, kwanza ni kumpongeza shekhe kwa ujio wake huu wa kutukumbusha. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, aendelee kusukuma gurudumu la maendeleo mbele.
Kwa majina anaitwa Hasani Sulemani Hamisi, ni mkazi wa Tanga mjini. Swali langu Sheikh, mimi lalenga pale kwenye ndoa. Kiachana na huku ambako labda ukimwoa mke akiwa haja, ukioa mke wa pili na mke wa mwanzo hajaridhia. Mimi swali langu laja hapa. Mimi nataka kuoa mke wa pili au nimeoa mke wa pili bila kumpa taarifa huyu mke wa mwanzo. Je, kuna tatizo katika hilo? Swali langu liko hivyo. Na lazima mimi ya kuomba ruhusa kule au naweza kuoa bila ruhusa yake yeye, bila kumueleza, yani ikawa ni siri yangu mimi kwa maana mke mwingine bila kumpa taarifa, nikaja nikampa taarifa baadaye. Swali langu liko hivyo.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala, amma ba'd. Swali zuri kwamba mtu anataka kuoa, je, kuna lazima kupewa ruksa na mke wa kwanza au anaweza akaoa baadaye ndo akaja akampa taarifa? Kwa kweli mwanamume anapotaka kuoa idhini anayo yeye mwenyewe, hawe ameoa au hajaoa. Idhini ya mwanamume iko kwake mikononi mwake, idhini ya mwanamke iko kwa mawalii wake. Kwa hiyo haijakataza sheria wewe kuoa bila ya kutaka idhini ya mkeo, ila kuelewana ni kitu muhimu. Kuelewana ni kitu muhimu. Na pia vile vile wakati unaoa alafu watu hawajui, kuna madhara fulani yanaweza kupatikana. Mojawapo, utashindwa kugawa zamu. Huyu mke mkubwa yeye hajui kama umeoa na wewe tayari umeoa. Sasa zamu utaigawa vipi? Ndio hapo uadilifu unakosekana, kwa sababu inatakikana huku ulale na huku ulale. Kwa hiyo ukiendelea kwa mwenendo huu, lazima kuna mahali pataumia, na sana sana atakayeumia ni mke mdogo, kwa sababu wewe bado mke wako hajajua kama wewe umeoa. Kwa hiyo uzuri wa kumwambia mke wako ni kwamba wewe utafanya uadilifu, lakini ndoa iko sahihi na hata kama yeye hajui. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Muhammad Athmani Sampoli, kazi wa Amboni, Tanga. Shekhe, mimi nilikuwa ninazungumzia katika masuala mzima la pale msikitini kwenye swala. Swali langu ni kutoka ni linahusu katika mambo ya swala pale msikitini au msikiti mwingine wowote, kuhusiana na watu ambao wanaingia msikitini na nguo zenye mapicha picha ya viumbe kama ni watu au wanyama, au saa ingine unaweza kuta picha labda ya mjani wa bangi, chupa la bia. Sasa hukumu ya watu kama hawa na wale watu wengine wanaoswali inakuwa ni nini katika jambo kama lile pale la kuingia na mapicha picha?
Naam, swali zuri sana, na hili tunaliona sana kwenye misikiti yetu. Unakuta Waislamu wengi leo wanavaa mavazi ima kwa kutokujua, hawajui athari yake inakuwa ni nini. Kama hivyo Muislamu anavaa mfano picha ya mnyama au ya kiumbe chenye uhai, alafu anaingia nacho msikitini, wenzake wanaswali pengine kwa nyuma wanaiangalia ile picha. Kwa hiyo unatakiwa ukiingia kwenye swala mawazo yako yote yawe kwenye nini? Kwenye swala, na isitokee wakati mtu akutoe kwenye timing ya swala. Na ndio maana hata hizi simu tunatakiwa tufanyeje? Tuzizime. Yaani ule mtingi, ile sauti ya simu tu peke yake ikipigwa tayari inakutoa wewe kwenye ile hali ya swala. Sasa je, kama kuna picha mbele yako, ukisujudu iko, ukiamka iko, ile unasababisha wenzako wengine huku nyuma kuwapunguzia thawabu za swala au kuwaharibia swala zao. Na ikiwa swala zao zitaharibika, basi wewe wa kwanza utakayebeba yale masuhulia. Wewe ndio utakuwa umesababisha swala za watu ziharibike. Hilo la kwanza. La pili, mtu mwenye kuvaa fulana au nguo ina jani la bangi au ina picha ya pombe, chupa ya pombe, hii ni wazi kwamba huyu anafanya kutangaza mambo ya haramu. Sasa basi umeshatangaza huko barabarani, mpaka msikitini pia unafanya vitu kama hivyo. Wakati pale msikitini sisi tunaenda kuomba maghfira, tunaenda kuomba msamaha kwa Allah. Leo wewe unatangaza bangi msikitini, unatangaza pombe msikitini.
Achilia mbali hayo, jezi zetu za mipira hizi zina mambo ya kubeti. Kubeti ni kamari, na kamari ni haramu, imekatazwa kamari ndani ya Qur'ani. Kul innamal khamru wal maisiru wal ansab rijsun min amali shaitan. Yani hivi ni vitu haramu, ni katika mambo ya kishaitani. Lakini Muislamu bila kujitambua kwa ushabiki wake wa timu anatangaza nini? Kamari. Alafu anaingia nayo wapi? Msikitini. Hii ni jambo la kusikitisha, tusemeni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo nasaha zetu kwa Waislamu wale ambao wana mafulana au majezi yenye picha za wanadamu au wanyama au pombe au kamari au majani ya bangi, basi fulana hizi tusizivae kabisa, wacha kwenda nazo msikitini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuelekeza kwenye kheri na yeye atapata thawabu, na mwenye kuelekeza kwenye shari na yeye atapata madhambi. Kwa hiyo mtu akifanya madhambi kwa kutokana na wewe kutangaza kwako, basi ujue yale madhambi na wewe pia unayapata. Hebu jiangalie ni watu wangapi umewashawishi wewe kulingana na fulana yako hiyo unaoivaa. Wachilia mbali, kuna majezi mengine yana misalaba kabisa. Hebu wewe niambie leo, wewe Muislamu ukiambiwa ni Mkristo utapigana, lakini wewe ushavaa msalaba, alafu msalaba huo waingia nao wapi? Msikitini. Uona msiba tulionao huu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi ndio Waislamu. Leo Mtume Muhammad ameshafariki, leo maswahaba wameshaondoka, tuliobaki ni sisi. Tukumbushaneni kama tulivyokaa hapa kukumbushana, basi tuitane mmoja mmoja. Ukimwona mwenzako umwambie kwa njia nzuri kwamba bwana, ndugu yangu, hii biashara haramu, Allah ameikataza. Kwa hiyo kwa haya machache, inshallah Allah atuongoze sote, na wale ambao wamekosea basi Mwenyezi Mungu awasamehe. Naam.
Mimi naitwa Abdul Hur, Msikiti na muswala. Je, unaruhusiwa kuswali rakaa mbili kwenye muswala? Kwa sababu unatakiwa uswali tahiyatu masjidi pale rakaa mbili, na kwenye muswala unaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini la pili ni hili kwamba niliona video moja Nurdin anasema kwamba yeye ni mtoto wa Kadhim, ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, yani ni ana wajukuu wale katika vizazi ambavyo ni vya Ahlul Bait. Sasa hiyo imechanganya kidogo, kwa sababu ni watu ambao wanawasema vibaya, alafu kisha anasema kwamba ni wababu zake. Kwa hiyo maswali yangu yalikuwa ni hayo, yani namaanisha kwamba Ahlul Sunna wal Jamaa si wanasema kwamba hawa Ahlul Bait ni makafiri, lakini Nurdin Kishki anasema kwamba yeye uzao wake ni Nurdin bin Abdullah bin Kishki bin Musa Kazim bin Al-Hadi, ambao ni kizazi cha Ahlul Bait. Ya inakuwaje sasa hapo?
Ama musalla na almasjid tofauti yake ni kwamba musalla ni sehemu tu iliyowekwa kwa kuswali kwa sio kwa kawaida, ya maana unaweza ukawepo, unaweza usiwepo, yaani hauswali kwa jamaa tano. Kama msikiti si swala tano zote zinasaliwa hapo, na Ijumaa inasaliwa hapo. Kwa hiyo msala ni sehemu kama hapa tumeamua tumechelewa kwenda msikitini, basi tuingie hapa tuswale. Kwa hiyo sehemu kama hii hakuna tahiyatul masjid. Umefahamu eh? Sehemu kama hii haina tahiyatu, maana si msikiti. Tahiyatul masjid ni rakaa mbili za kuusalimia msikiti unaosaliwa rakaa swala tano kwa siku, ndio inaitwa tahiyatu almasjid. Tumeelewana hapa? Ama swali la pili kuhusu Sheikh Nurdin Kishki kuwa yeye ni katika kizazi cha Ahlul Baiti na watu wengine wanawasema vibaya Ahlul Baiti. Yani sisi kama Waislamu wote kwa ujumla tunatakiwa tuipende Ahlul Baiti ya Mtume, kwa sababu kuipenda Ahlul Baiti ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sidhani kama kuna Muislamu anayewachukia Ahlul Baiti, maana Ahlul Baiti ni kizazi na watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukikichukia kizazi cha Mtume basi ni sawa na kumchukia Mtume mwenyewe. Ama kujinasibisha Sheikh Kishki kuwa yeye ni katika Ahlul Bait, hili si jambo la ajabu, kwa sababu hapa Tanga tunao masharifu wengi tu sisi, au hatuna hapa Tanga? Tunao wengi tu na wanasema sisi ni masharifu. Sasa mtu akijinasibisha na akakutajia kizazi chake paka kwa Mtume, wewe kubali. Tumeelewana? Wewe kubali, ila tu sisi tunavyofahamu Kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu kwa Allah ni nani? Ni mwenye kumcha Allah. Yaani haikusaidii kitu wewe kuwa ni ahlul bait alafu mlevi, huswali, mwizi, jambazi, mshirikina, alafu ujidasibu tu kwamba mimi ni ahlul bait utaenda peponi. Hakuna hivyo. Kwa sababu tunavyozungumza ahlul bait ni kizazi cha Mtume. Hapo hapo kuna kina Abu Jahali, hapo hapo kuna Abu Lahabi. Abu Lahabi sisi leo tunasemaje? Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Qur'ani nzima inamtaja Abu Lahabi vibaya. Kwa hiyo Ahlul Bait ni kizazi cha Mtume na kipo na kitakuwepo mpaka siku ya Kiyama. Na Kishki kama alivyoeleza mwenyewe ni katika hao, sisi hatuna mjadala. Au sio bana? Kwani unakataa nini? Kwani unakataa nasaba ya mwenzako? Kwani ya kwako wewe unaikubali? Kwa hiyo hiyo ni nasaba, na tunawaombea hawa Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu awaongoze na sisi pia atuongoze pamoja. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamisa Athmani, na swali langu katika Islamu, swali ambalo ni katika masuala ya ndoa, ni katika masuala ya ndoa. Katika mambo ya ndoa kuna sehemu mbili unapotaka kuoa lazima uzipitie. Kwanza kwa bibie, ukifika wazazi wanakuambia bwana kaa na bibie akutajie mali yake. Na anapokutajia mali yake mshakubaliana mahali. Baada hapo baba na mama wanakuambia bwana kuna mali sasa, maana kuna mahali na mali. Kwa hiyo baada hapo wewe utakana utoe mali. Tena sio mali hiyo kama unatoa kama vile sadaka, bali unafanya kulazimisha, bwana usipotoa kuna deni hapa. Kwa hiyo swali langu nauliza katika, na ukiangalia katika mashiko yao, siku moja nikauliza katika mashiko wameshikilia nini mpaka wanaweka uzito katika jambo la kusema hii mali lazima mtu atoe. Kwa sababu Nabii Shuaibu kule alivyokuwa Nabii Musa anataka amuoe mtoto wa Nabii Shuaibu alayhi salam, Nabii Musa alimwambia chunga kondoo zangu miezi 8 ama ukiongeza miezi 10 ni bora zaidi. Lakini Nabii Musa alayhi salam akafanya hivyo, na watu wengi wanasema ndio mashiko hayo. Ndio maana wazazi wanataka fanyeje, wanataka chukue mali, kwa sababu huwezi ukachukua mtoto wa mtu hivi hivi tu. Kwa hiyo mimi nataka niulize katika Uislamu jambo vipi lipo?
Alhamdulillah, swali zuri sana. Na kwa kweli katika jamii zetu sasa hivi vijana wengi wameshindwa kuoa kwa sababu ya masharti kama haya. Kijana amejikamilisha, amehangaika, ameuza kasusi, ameuza mayai, ameuza karanga, amepata mahari, amempata mwenza wake, ameenda nyumbani kwao, ametajiwa mahari, lakini anaambiwa bado kuna mali. Bado kuna nini? Kuna mali. Na kama hutoi hii mali huozeshwi. Na ndio maana wakuta watu wengine sasa wanaamua kuwachukua tu wale wanawake hata hawaoi. Matokeo yake watu wanaishi bila ya nini? Ya ndoa. Kitendo ambacho kinachofanyika pale ni uzinifu sasa. Na zinaa tunajua madhara yake katika dini na katika dunia. Sasa kisheria ndoa ya mwanamke na mwanamume ipatikane mahari, lakini mahari yale anapewa ni binti. Mzazi huruhusiwi kudai mali. Labda kama unataka wewe uchukue mali, uchukue huko kwa mwanao, uelewane na mwanao, umwambie katika hayo mahari yako mwanangu, nami naomba unigaie. Na yule kwa vile ni mwanao hawezi kukunyima. Wekeni mahari mnavyotaka. Kisheria haikatazwi kupanga mahari unaotaka wewe. Unaangalia na yule mtu hali yake. Kama ana uwezo milioni 10 pia mwambie. Sasa huko kwenye hizo milioni zenu 10 gawana na mwanao kama zitatoka. Lakini masharti kusema kwanza toa mali alafu mahari mtajua na wenyewe huko, hii sio sheria ya dini yetu. Ama masala ya Nabii Musa kwamba amechunga mbuzi miaka 8 mpaka 10 kwa kumchungia Shuaibu, hizo ni sheria za manabii waliopita. Mwenyezi Mungu alisema likulli minkum shir'atan wa minhaja. Kila watu sisi, kila watu wana sheria zao. Wakati wa Nabii Musa sheria zao, na wakati wetu sheria zetu. Kwa hiyo sisi tunafuata sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyesema mtoto wa kike asiolewe bila ya nini? Ya mahari. Itategemea mahari yenyewe, iwe ni kubwa au ndogo.
Yeye mwenyewe atakayotamka basi apewe ile ile. Masala kusema apewe hapo hapo au apewe baadaye ni maelewano yenu, lakini mzazi asiweke kikwazo kwamba lazima apewe mali yake yeye ndio amtoe binti yake akaolewe, lakini mzazi huyu huyu anamwachia mtu akazini naye. Kwa hiyo wewe mzazi utakuwa umebeba masulia au unabeba madhambi ya binti yako anapozini na yule kijana. Kwa hiyo sheria yetu hakuna mali na mahari, iliyokuwepo ni nini? Ni mahari. Hiyo mahari ndio mali, yaani mahari kwa Kiswahili, lakini ni mali ile. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hivyo vitu katika dini yetu hakuna. Kwa hiyo tunawanasihi wazazi wasiwekee vikwazo vijana kwa kutaka mali zao zitangulizwe mbele, waone kwamba hili ni jambo la ibada. Na mzazi ukimwozesha binti yako au wawili au watatu wakiwa wako salama, hawajachezewa na mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atafufuliwa yeye na mtume hivi siku ya Kiyama, yani watakuwa bega kwa bega. Usije ukakubali mwanao akaziniwa kwanza alafu ndio akenda akaolewa, utaikosa hii nafasi. Kwa hiyo tunawanasihi na pamoja na kujinasihi nafsi zetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Barua Kivuma na maswali mawili. La kwanza ni zipi sharti za imamu zilizoainishwa kwenye sheria? Sharti za imamu, kiongozi anayeongoza watu msikitini, zilizoainishwa zote, sababu wapo maimamu ambao inawezekana kwa kutokujua hizo sharti ndio maana wanafanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo mimi nitaka nisijue hizi mimi pamoja na wao. Swali la pili linahusiana na swala moja kwa moja. Swala ni ya rakaa nne, natoa mfano. Tukaswali rakaa ya kwanza, tukaenda rakaa ya pili, tukakaa tahiyatu ya kwanza, tukaenda rakaa ya tatu. Pale imamu akajisahau na waliokuwa nyuma yake kwa bahati nzuri ama mbaya hawakumkumbusha. Baada ya kutoka kwenye sijda akaja kwenye kikao tahiyatu ambayo ilikuwa si rakaa tatu ile swala. Baada ya pale akakaa na hakukumbushwa, akatoa salamu. Baada ya salamu watu ndio wakaja, imamu, mbona umetuswalisha rakaa tatu? Sasa swala kama hii inakuwaje? Ifanyweje ili yafanywe? Swala hii ni swala inakuwaje? Yani swala hilo ndio swali langu la pili.
Maswali mazuri mawili yameulizwa na ndugu yetu, ndugu Barua. Ndugu Barua anauliza swali la kwanza kwamba ni zipi sharti za imamu ambazo anatakiwa akizikamilisha aweze kuwa ni imamu wetu msikitini. Jibu lake ni kwamba imamu ili aweze kuswalisha, kwanza ye mwenyewe awe anaijua swala vizuri, yaani anajua sharti zake, nguzo zake, zile mubtilati sala, mambo yanayovunja swala yote awe anayajua. Hilo la kwanza. La pili, awe mjuzi zaidi wa Qur'ani. Yaani kama pale kuna watu ambao wanajua Qur'ani, basi yeye awe amewazidi. Hayo ndio masharti makubwa ambayo anatakiwa imamu awe nayo. Ukichukulia na wa maumuma pia anatakiwa awe hivyo hivyo, lakini kwa imamu awe amezidi katika Qur'ani. Hilo ndio jibu lake. Ama swali la pili kwamba imamu katika swala ya rakaa nne, alafu yeye kwenye rakaa tatu akakaa kitako, badala ya kwamba aendelee, yani yeye akakaa, na huku nyuma ikawa watu hawakumkumbusha, wote wamenyamaza kimya, ina maana wamemfuata. Wakapiga zote tatu na imamu akatoa salamu. Je, swala hii itakuwa imeswihi au haijaswihi? Si ndio swali lako? Naam. Swali hili ni swali zuri. Imamu anaposwalisha, kama swala ni rakaa nne, wakati rakaa ya pili akasahau, badala ya kukaa kitako akasimama, kile kitendo chote kusimama tu, akishainuka hata nyinyi mkamkumbusha vipi, haruhusiwi kurudi pale. Yaani inabidi wote mfanyeje? Mumfuate. Rakaa ya tatu imefika, badala yeye kusimama akakaa, nyinyi kama maamuma mwatakiwa mumkumbushe. Umefahamu eh?
Kama hakukumbuka, nyinyi inabidi musimame. Akiwaona mumesimama, na yeye atafanyaje? Atasimama. Lakini kama wote mmenyamaza kimya, na yeye akamaliza zile tatu zote, akatoa salamu, na nyinyi baadaye ndo mkamwambia imamu, tumeswali raka ngapi? Tatu. Kinachotakiwa imamu asimame akamilishe ile ya nne. Na kukamilisha kwake hakuna kukimu wala nini. Hata kama mumezungumza, ile haivunji swala. Itabidi akamilisha na nyinyi mumfuate imamu wenu mpaka mwisho. Lakini kabla ya kutoa salamu asujudu sijida mbili za kusahau. Akishakamilisha hizo sijida tusahau mbili, basi swala itakuwa yote imefanyaje? Imekamilika. Lakini kama hakufanya hivyo, wote nyinyi hamna swala. Kama hamkufanya hivyo, manake swala ni ya rakaa nne, nyinyi mmeswali rakaa ngapi? Tatu. Haya, je, kama mfano rakaa nne, ile ya nne badala ya kukaa yeye akasimama, anaongeza ya tano huyo. Mpo hapo eh? Sasa nyinyi mwatakiwa mumshtue. Lakini imamu akawa hakuelewa, akawa mbishi, akawa ameendelea kusimama, nyinyi msimfuate. Inabidi mumsubiri hapo hapo, msitoe salamu, mwacheni aende mpaka amalize. Akishamaliza akija akitoa salamu, amwambia shekhe, umeswali rakaa tano. Kitakachofuata nini? Wote mtasujudu sijda tusahwi pamoja na imamu wenu, hakuna kusimama tena. Ile itakuwa imesawazisha ile swala yenu na ya kwake. Sijui kama nimeeleweka. Basi Allah tujalie kila la kheri.
Kwa swali hili moja kwa moja tunakuwa tumekamilisha segmenti ya pili ya kipindi chetu, ambapo tayari amekwishaulizwa maswali matano kutoka kwa wasikilizaji na watazamaji. Baada ya hayo maswali kuulizwa, shekhe ameyajibu yote, walillahi alhamdu. Sasa moja kwa moja tunaingia kwenye segmenti ya tatu, ambapo segmenti hii muulizaji baada ya kuwa amemuuliza shekhe amejibu. Sasa hivi inageuka shilingi upande wa pili, shekhe yeye ndiyo atauliza watu maswali. Baada ya kuuliza watu maswali, atakayepata swali la shekhe, shekhe atatoa zawadi ya katoni nzima ya maji ya afya kutoka kampuni ya Watercom. Kwa hiyo shekhe, huu uwanja ni wako.
Ndugu zangu, tunashukuru kwa kukamilisha kipengele hiki, kwa sababu unapotoa darasa utaka upime wanafunzi wako waone wameelewa kiasi gani. Kwa hiyo msishtuke, kwa sababu ni maswali ya kawaida tu, na hata kama hujui ndio utajua hapa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tutauliza maswali mazuri mepesi, ili hizi zawadi zisiende mbali, manake msipojibu tutaondoka na zawadi zetu. Kwa hiyo swali la kwanza kabisa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utume wake ameishi miaka mingapi katika utume wake? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka mingapi katika utume wake?
Jamani, swali limeeleweka eh? Swali limeeleweka eh? Shekhe, kuna mikono mitatu huku, kuna mkono wa nne, kuna watano. Sasa shekhe wa kwanza huyu eh? Shekhe karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Barua Kivuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi katika utume wake miaka 23.
Mimi sina jawabu, shekhe ndiye mwenye jawabu. Shekhe amepata, amekosa, amejaribu.
Huyo amepata 100 kwa 100. Kwa hiyo anastahili kupewa zawadi. Aha.
Naam, jamani, shekhe kwa mujibu wa jawabu hili anasema huyu mtu amepata. Sasa hii ni zawadi kutoka kampuni ya afya kama ambavyo mnaiona. Haya ni maji, lakini sidhani kama maji haya mshawahi kukutana nayo. Haya maji hayakai kwenye chupa, yanakaa kwenye glasi. Sawa eh? Na haya madukani hapa ukipita kote hautayakuta. Haya yanapatikana kwenye kipindi chetu cha Mobile Sheikh. Sawa? Kwa hiyo hii zawadi pekee anaondoka nayo ndugu yetu Barua. Na anakabidhiwa kama ifuatavyo na shekhe wetu hapa kwa ajili ya kama pongezi yake. Takbir! Takbir! Katoni ya kwanza ya maji inaondoka kama hivyo. Katoni ya pili inakwenda kwa nani? Shekhe ndiye mwenye ufunguo wa kufungua kabati letu tulilokuja na zawadi, na mwenye kuondoka na zawadi ni yule ambaye anapata swali. Kama ambavyo mmemuuliza shekhe maswali, Marufuku kuondoka hapa, tukutane hapa hapa mpaka maswali yote yapate majibu. Karibu Sheikh.
Swali la pili pia litakuwa jepesi kwa sababu mimi ni shekhe wa Tanga na penda zawadi zisiende kwengine, kwa nawapendelea watu wangu wa Tanga. Swali la pili, swala ziko ngapi kwa siku? Haraka haraka nikikugusa tu useme. Swala ziko ngapi kwa siku babu?
Swala ziko tano kwa siku.
Swali limekosewa kujibu. Rakaa ziko ngapi kwa siku? Rakaa za swala ziko ngapi kwa siku?
Mbili, mbili.
Hiyo lisha expire, lisha expire hilo, lisha expire. Lisha expire tayari. Lisha expire. Lisha expire. Tulete lingine ha? Lete lingine. Swali lingine ni mambo mangapi yanachangua udhu?
Kila chenye kutoka katika njia mbili.
La kwanza.
La kwanza mkojo,
Tayari ushasema kinachotoka katika njia mbili ndio tayari.
cha kwanza tupu ya mbele na tupu ya nyuma.
Ndio hicho hicho. Wale vivuja pia ile. Naona ni ustadhi lakini bado pia nilikuwa nampendelea yeye zawadi aichukue lakini imemshinda. Naam, tuendelee. Haya. Katika swala tunaposwali kuna mambo ambayo yanabatilisha swala. Nitajie mambo matatu ambayo yanabatilisha, yani yanafanya swala ya mtu iwe imeharibika.
No, subiri kwanza. Ah, subiri kidogo bwana, subiri.
Huku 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 huku. Ndio mpe huyo. Haya.
Kuzungumza,
Kuzungumza.
kujamba au kutokuwa na kitu mbele au nyuma, katika tupa mbele wa nyuma. Ya tatu limechemka.
Ametaja mawili na mimi nataka mambo matatu. Sasa labda tufanyeje?
Hili swali naona kama vile linaelekea ku
Limesha expire. Naam, haya. Tuendelee. Wakati muda umeisha, unakuwa muda umeisha. Taibo. Kabla sijajibu mtu anyoshe mkono mwenyewe basi. Kabla sijatoa swali. Wewe ushamaliza nafasi yako. Yaani wewe uwe tayari nikupe maiki. Haya, basi sawa. Nitajie wake watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam majina yao.
Khadija
Khadija binti. Haya, Khadija,
bin Aisha binti Abubakar
Basi wewe endelea. Aisha binti Abubakari, Safia amepata.
na Safia.
Takbir. Kwa hiyo zawadi imeenda kwa Sheikh nani?
Muhammad.
Sheikh Muhammad wa Amboni amechukua zawadi yetu ya pili.
Na mshindi wa pili anapatikana kama ambavyo inakwenda zawadi kwake. Huyu ndugu Muhammad kutokea, Shekhe mkabidhi zawadi yake kutokea Amboni hapa hapa Tanga. Hii ndiyo zawadi yake kutoka kampuni ya Afya, ambapo humo ndani kuna maji mazuri kabisa, maji ya afya ambayo yanakaa kwenye glasi na hayakai kwenye chupa kama ambavyo tumezoea. Hongera sana ndugu Muhammad kwa kuweza kushinda swali, lakini hongera pia kwa kuweza kupata zawadi. Allahu Akbar. Naam.
Hilo swali ndilo lilikuwa linatuhitimishia segmenti hii, lakini kwenye hili ambalo tunalimalizia hivi sasa tutamaliza na neno la nasaha za kutuaga hapa maskani. Maskani pana siri nyingi, barabarani wapita njia wana siri nyingi, lakini pia kuna sifa nyingi ambazo mkaaji wa barabarani anatakiwa kujipamba nazo, hasa sisi wanaume. Lakini pia yako mengi ambayo shekhe anaweza akatunasihi sisi ambao tumehudhuria katika kipindi hiki. Kwa hiyo shekhe, tunaomba tupate neno lako walau kwa uchache katika sehemu hii ya mwisho ya kipindi chetu, ili tu uweze kutufungia kipindi chetu katika siku hii ya leo.
Naam, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Kwanza kabisa tuwashukuru ndugu zetu wote hawa walioshiriki na sisi. Allah wabariki, awajalie kila la kheri na awazidishie ilmu na tukutanishe hivi tukiwa peponi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaha zangu kwa ndugu zangu ambao tulikuwa pamoja tangu saa hizo na wengineo ni kwamba sisi katika mabarabara na tukiwa katika shughuli zetu tusisahau wajibu wa ibada, kwa sababu ibada ni lazima. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi hatukuja kutafuta pesa, sisi tumeumbwa ili tuje kufanya ibada. Pesa ni matokeo. Kwa hiyo ikifikia wakati wa ibada tusiache kwenda kufanya ibada, kwa sababu ibada ni wakati mchache sana, ni dakika 10, 15 unarudi kwenye shughuli zako. Ni jambo la kusikitisha kuona Waislamu wakati wa swala umefika, yeye amebaki kwenye baraza, wenzake wanamwacha na wanaenda kupata thawabu nyingi sana. Kwa hiyo nasaha zangu, huku tukifanya maisha yetu ya duniani, tusisahau akhera yetu ambayo ni maisha ya milele. Kule hakuna shida, hakuna kuumwa, hakuna maradhi, kule ndio kwenye starehe za kudumu. Hapa ni mapito tu ndugu zangu. Kwa hiyo hizo ndio nasaha zangu, na kikubwa zaidi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema na atukinge na maradhi, atukinge na hasadi, atufungulie milango ya riziki. Mwenye riziki zake zimefungwa fungwa azifungue, ambaye biashara zake haziendi vizuri Allah azifungulie, mwenye maradhi Allah ampe afya, asiyesikilizana na mke wake ampe masikilizano mema, na atupe imani kama hivi tuzidi kuendelea kuendeleza Uislamu kwa imani yetu tulionayo. Wajazakumullahu khairan, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo ndivyo ambavyo leo hii hapa katika barabara ya 11 wilaya hii ya Tanga mjini katika jiji la Tanga tunatamatisha kipindi chetu cha Mobile Sheikh, kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifanya da'wa, aliweza kuifundisha dini ndani ya msikiti na nje ya msikiti. Ndivyo ambavyo Kishki TV inaendelea kukuletea kipindi hiki popote pale ambapo tutapata fursa ya kuweza kukufikia. Namba zetu za simu ni 0746 588 888 au 0789 445555 au email yetu ni kishkionlinetv@gmail.com. Mawasiliano hayo unaweza ukayatumia kwa kutupigia au kututumia email kutualika mtaani kwako, nasi tutakuja na shekhe, kama ambavyo leo hii tukiwa hapa katika jiji la Tanga tumeweza kuja na shekhe, watu wameweza kuuliza maswali yao, hali kadhalika kuweza kujibiwa, lakini kubwa kuliko yote tumeweza kuulizwa maswali na shekhe, na baada ya hapo tumepata zawadi. Kwa hiyo mlango uko wazi, unaweza kutualika, lakini baada ya kutualika tutakapopata nafasi tutamchukua shekhe kumleta mtaani kwako. Lengo na madhumuni ya kipindi hiki ni kuweza kukufikia elimu hapo ulipo. Tunafahamu fika kwamba yapo mengi ambayo yanawafanya watu waweze kukosa nafasi ya kuingia madrasa kusoma, ya kuingia kwenye darsa mbalimbali msikitini kuweza kujifunza dini yao. Kwa fursa zile kukosekana, basi Kishki TV inakuletea shekhe mtaani kwako kupitia kipindi cha Mobile Shekhe. Leo hii tulikuwa hapa barabara ya 11 katika wilaya ya Tanga mjini, ambapo panajulikana kama stendi ya zamani, ambayo stendi ipo hapa nyuma yetu.
Jina langu naitwa Yahya Twaitin. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wakazi wa hapa kuweza kushirikiana nasi, lakini pia nikiwa sitotoa shukrani hizi kwa shekhe wangu Shekhe Anwar hapa ambaye ndiye alikuwa shekhe wetu katika siku hii ya leo kwenye kipindi chetu cha Mobile Shekhe, nitakuwa sijafanya jambo la ukarimu, nitakuwa sijafanya jambo zuri ikiwa yeye pia sijamshukuru. Lakini juu ya yote niwashukuru pia wadhamini wetu wa kipindi hiki ambao ni kampuni ya Watercom na ambao wanatuzawadia zawadi zetu hizi kwa washindi hawa, ambayo wanatuzawadia zawadi ya maji ambayo yanajulikana kwa jina la Afya. Hii ni Kishki TV, nuru ya dini yako.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.